Those who have never been to Lodwar and you're looking for a place exquisite, mahali safi, inakaa ni kaa uko home, welcome to Opal Apartments. It's an Airbnb located in Nawetorong. Man, I'm telling you, the ambience, legit. Everything legit. If you're a fan of Netflix, for instance, you have a person and you don't want to get bored, there's Netflix, there's YouTube, free Wi-Fi, ample parking. There is kitchen, by the way. Si lazima uende kwa hoteli ukule. There is kitchen, mazee. And then their bed. I am telling you, you need to visit Opal Apartments. Anytime, any day. If you're in Lodwar or you're traveling to Lodwar. Official sponsors of Chocha TV. Au si ndio? What's up, what's up, ladies and gentlemen? Karibuni Turkana. For those who have never been to Turkana, welcome to Lodwar. For those who have never been to Lodwar and you're looking for a place exquisite, mahali safi, inakaa ni kaa uko home, welcome to Opal Apartments. It's an Airbnb located in Nawetorong. Man, I'm telling you, the ambience, legit. Everything legit. If you're a fan of Netflix, for instance, you have a person and you don't want to get bored, there's Netflix, there's YouTube, free Wi-Fi, ample parking. There is kitchen, by the way. Si lazima uende kwa hoteli ukule. There is kitchen, mazee. And then their bed. I am telling you, you need to visit Opal Apartments. Anytime, any day. If you're in Lodwar or you're traveling to Lodwar. Official sponsors of Chocha TV. Au si ndio? What's up, what's up, ladies and gentlemen? Karibuni Turkana. For those who have never been to Turkana, welcome to Lodwar. For those who have never been to Lodwar and you're looking for a place exquisite, mahali safi, inakaa ni kaa uko home, welcome to Opal Apartments. It's an Airbnb located in Nawetorong. Man, I'm telling you, the ambience, legit. Everything legit. If you're a fan of Netflix, for instance, you have a person and you don't want to get bored, there's Netflix, there's YouTube, free Wi-Fi, ample parking. There is kitchen, by the way. Si lazima uende kwa hoteli ukule. There is kitchen, mazee. And then their bed. I am telling you, you need to visit Opal Apartments. Anytime, any day. If you're in Lodwar or you're traveling to Lodwar. Official sponsors of Chocha TV. Au si ndio? Ladies and gentlemen, wherever you are, karibuni sana, karibuni tena na tena, karibuni Chocha. Na today it's going to be an amazing show coming to you live from the University of Turkana, Turkana University College. And we are hosting One on One. It's a new program. Tunajaribu kila time to come with something spicy. The other Sunday we had the debate here ya ma MCA. But this time we are having one on one as we are waiting for the debate coming this coming Sunday. For those who have never watched us on Facebook, please like our page. Our page is Chocha TV. And you can go like our YouTube channel. Goes by the name of Canon. Canon ya K A R O, no, RNO. That's our new YouTube channel. You can also subscribe us. We are live on YouTube, by the way. Wenye wako na ma smart TV nyumbani, get your time. Weka bundles, weka Wi-Fi, weka data, watch us live. But without further ado, we are hosting an indigenous, born and raised in Kanam. Kijana mdogo, kijana shupavu, kijana everything. Most people don't know Sosten, but some of us who have grown with Sosten, we know what kind of leadership Sosten ametufanyia. From way back when we used to be with NYC, that is National Youth Council, to him becoming a community leader in Kanamkemer, and now he wants to become an MCA. So our story here is basically why Sosten wants to become an MCA? Ni nini imeinspire Sosten to wants to become an MCA? Karibu sana, Sosten.
Asante.
Karibu, karibu baba.
Asante sana.
Thank you so much for coming.
Yeah, thank you.
For those who don't know, Sosten was the only person. When we called for the debate ya Kanam, we got an apology from the sitting MCA that he won't be available. We reached out to those other aspirants and tell them we need to have a debate, we need to come and discuss your agendas. Tujue nyinyi mnataka kutufanyia nini kama wakazi wa Kanam. Mnataka kuwa leaders wetu. None of them showed interest. I'm sorry to say that, and I'm biased. None of them showed interest. We told them pay something kidogo for us to do all the setups na nini. So funny of all, somebody wants to be an MCA and cannot even manage to come for a debate. Serious. Karibu sana, Sosten.
Asante.
Karibu, karibu.
Asante ndugu yangu.
For those who don't know you, mimi nataka wapatie your real names.
Yes. Yes. Kwa majina ni Mheshimiwa Sosten Asilun Dida. Najulikana kama Dawa ya Maendeleo kwa wadi, nawania kiti cha MCA Kanamkemer Ward. Sosten ni mzaliwa hapa, vile ndugu yangu amesema, is an indigenous wa area hii. Nimezaliwa Kanamkemer Ward, nimegrow Kanamkemer Ward na nimesomea Kanamkemer Primary School. Nikiwa Sosten nimekuwa kiongozi wa vijana kwa muda mrefu. Nimekuwa kiongozi kwa miaka 14 sasa. Ndio. So Sosten ni mtu mzuri, Sosten ni mchapakazi na Sosten ndiye dawa ya maendeleo ya Kanamkemer Ward.
Asante sana, Sosten. It's good people know mahali yenye umetoka, mahali yenye unafanya, nini yenye unafanya. Now, 14 years in leadership.
Yes.
Ilianza when?
14 good years in leadership.
Yes.
Ilianza 2008. Ndio nilichaguliwa kama mkuu wa vijana. Tangu wakati huo hadi wa leo hakuna mtu amewahi nishinda. Nimekuwa unopposed, unopposed. Kwa sababu nimekuwa nikifanyia vijana kazi nzuri na wakafurahia, ndiposa nikafikia hapa na wakanieleza ni vyema, hakuna haja tukae na wewe kila siku kama chairman wa vijana.
True.
Wewe pia kwa sababu umeshaonyesha uongozi wako, umetufanyia mambo mengi, ni wakati wao pia kuwania kule juu, uende ututetee bungeni. So ni pressure kutoka kwa community, pressure kutoka kwa vijana, pressure kutoka kwa kina mama na pressure pia kutoka kwa wazee wetu hapa, kwa sababu ya kazi nzuri na heshima ambaye nimekuwa nikipea kwa viongozi wetu.
Asante sana. So now, let's know, tunataka kujua Sosten, 14 years in leadership, CV yako, like of recent, what have you done?
Sosten,
Ama experience yako kwa hii 14 years ya leadership ni gani?
Yes. My track records.
Yes.
Ya kwanza, kuna ardhi ya vijana ambaye ilikuwa imenyakuliwa na mabwenyenye. Ardhi ambaye ni 3.1 acres. Ilikuwa ya vijana. Mimi kama kiongozi wao nilisimama imara. Nikisimama na vijana, na vijana wakajitokeza pia. Tukahakikisha ya kwamba tumeenda kufanya kesi. Na yule ambaye alikuwa ameuza hiyo ardhi ilikuwa ni yule mtu ambaye alikuwa karibu zaidi na yule mtu ambaye ni kiongozi wa sasa katika ward, alikuwa ni PA. Alitumika wakati huo. So tulienda tukafanya kesi, kisha baadaye tuli manage ku reclaim back that piece of land. Na saa hizi tumejenga, tukaenda tukaomba msaada kutoka kwa NGAAF, ikatujengea social hall. So saa hizi kuna mahali penye vijana wanaweza jivunia kwamba ni mahali yao.
True.
Yes. Number two, wakati niliangalia vijana wenzangu nikaona ya kwamba Kanamkemer ina grow. Kanamkemer ina expand. Na saa hizi Kanamkemer it's a cosmopolitan town. Niliangalia namna hii nikaona ya kwamba vijana kama hawana ajira watatoa pesa wapi ya kununua ardhi? Kama kiongozi wao nilienda nikapata wazee, nikaandika barua kwa His Excellency Nanok kwamba vijana wanahitaji mahali pa kwenda kuishi.
Yes, the governor.
Baada ya hapo governor alini direct kwa Ministry of Lands. Then from there walini guide, nikaenda nikapatana wazee. Na hiyo ardhi iko hapa nyuma ya university, nyuma ya kwa mgongo yangu hapa. Walipo Nituma kwa wazee, tuliongea na wao na wakaniambia, "Sosten, tafadhali, kwa sababu tunajua kwamba wewe ni kijana heshima, tumejua kwamba wewe ni kijana mchapakazi na uko na uwazi kwa kazi yako." Walinikubalia na wakanipatia ekari 50.
50 acres.
50 acres. 50 acres. Na wakanieleza niende nikuje na surveyors, government surveyors. Nilienda pale, nilitumia pesa ya mfuko yangu kwa sababu nilijua kwamba vijana hawana pesa.
Hawana pesa.
Hawana pesa kwa sababu hawana ajira. Nikaenda pale nikakuja na government surveyors, tukapimiwa hiyo 50 acres. Baada ya hapo tukaenda Ministry of Lands pia at the same time wakaenda wakasubdivide. Saa hizi vijana 600 wali benefit.
600.
Kila kijana alipata 50 by 100. Kila mtu saizi ako na mahali pa kujivunia kwamba hii ni plot yangu.
Ni kwake. Nyumba yake.
Yes. Na kwa wale ambao wananitazama siku ya leo, wanaweza tembea Lodwar, wanaweza tembea Kanamkemer, nyuma ya university. Ni kijiji kubwa sana ambaye inaitwa Nabei.
Nabei.
Nabei. Vijana wamejenga. Baada ya hapo, baada ya vijana hapo, nikawapeleka, nikaajiriwa kazi kwa Chinese kama community liaison officer.
Okay, CLO.
CLO. Wote niliajiriwa pale ni kampuni ambayo ina upgrade
Hii barabara Lodwar Road.
Lochang Kamataka to Lodwar Road.
Yes.
50 kilometers. Mimi nilienda nikasema ya kwamba kama liaison officer ni lazima niinue maisha ya vijana wetu. Niliona kwamba vijana wetu wameharibikia pale, wameharibiwa na pombe na hii vitu mbaya mbaya. Nilienda nikawashika nikawaambia wakati huu ni wetu.
True.
Kwa sababu mliniamini mkanipatia hii jukumu na Mungu amenifungulia njia. So kujeni tufanye kazi. Kazi unaingia tu kwa kipande, kitambulisho peke yake, na ukiingia pale unapata ujuzi. Na ukishapata ujuzi unapata pesa ya kila siku. Na nika advise hawa ndugu zangu, kule nje ni moto.
Kweli.
Ukipata hii pesa, nunua mabati 10, nunua miti 10. Ndio maana wamejenga pale. Na vijana saa hizi maisha yao yamebadilika.
Very true.
Wamebadilika, wengi wamejenga, hata wengine wanajiendesha, wanaendesha magari.
Very true.
Magari makubwa makubwa. Huyo ni Sosten. Ya tatu, katika wodi ya Kanamkemer, mimi hutembea kwa kila village unit. Wakati yenye nilienda mpaka village unit inaitwa Naotin.
Naotin.
Naotin ni kilomita 7 kutoka hapa. Wote nilifika pale nilipata vijana, nikaona wako idle, wanaingia pia kwa hii mambo kidogo. Nikaenda nikawaongelesha, nikawaambia vijana shida yenu ni gani? Wakaniambia wako idle, hawana mahali pa kuchezea mpira. Nikawaambia vijana wenzangu, ni wakati wenu, ya wakati wangu wa kuwasaidia nyinyi, kwa sababu nyinyi bado mko chini.
True.
Ile kitu kidogo ambayo nilikuwa nayo, nikaenda mpaka pale nikaona ni vizuri hawa vijana wapate mahali pa kuchezea mpira. Fika pale nikapata kuna hizi post ya kutoka kwa palm tree, kwa mti wa mkoma. Wameweka pale na Ngatadei.
Ngatadei.
Yeah, na mkoma wameweka cross. Nilishangaa sana. Na kule penye mimi nilienda ni penye MCA amelelewa.
The current MCA.
Current MCA.
Anatoka Naotin.
Hapo ndio anatoka na watu wanaumia. Vijana wanaangamia. Mimi nilirudi mpaka town. Nilitoa pesa yangu kidogo ambayo nilikuwa nayo. Nikahakikisha kwamba nimeweka goal posts. Na saa hizi vijana nilipeleka mtu wa kupima pale na nikahakikisha kwamba hao vijana wamechezea mpira pale na nikawanunulia mpira na nikawaregister. Sosten Dida wakati ambaye alikuwa General Secretary wa Sports Association ya Kanamkemer, ya Turkana Central. Nilihakikisha kwamba nimechukua pesa kutoka kwa CDF na nikawa direct kwamba vijana watanufaika namna gani. Vijana wako na talanta. Na mimi mwenyewe ni mchezaji wa kabumbu. Mimi ni holding midfielder. Tegemeo. Nilikuwa tegemeo sana Turkana hii. So nikaona kwa sababu najua uzuri wa mpira. Nilienda nikaambia MP ambaye saizi anaenda kuwania ugavana, nikamweleza bana, ni mzuri, pesa ingine itengwe, vijana waende wajikuze naye talanta yao.
True.
So nilihakikisha kwamba kila club including Kanan, hii kijiji yetu ambayo ilikuwa imesahaulika kidogo, nikapeleka pale timu 5, nikaorganize na nikapeana shilingi 70,000.
70,000.
70,000 kwa kila club.
That is, wewe ndo unaorganize.
Huyu ni Sosten. 70,000.
Wewe kijana mdogo unataka vijana wengine wafaidike.
Wafaidike.
You decided to create a contest ya football.
Ya football.
And you paid 70,000.
70,000. Na nikapeana, wakanunua uniforms, wakanunua viatu na wakaregister FKF League. Sasa hizi vijana wanajivunia yale mambo ambayo Sosten alifanya.
True.
Sosten amefanya mengi. Na hivi majuzi tu hapa mbele hapa kidogo kuna area inaitwa Nayu. Nayu.
Yes.
Nayu ni kuna mifereji ambayo ziko na saline water. Walikuwa wanategemea mfereji moja tu, borehole moja ambayo iko na pump, water pump.
Yes.
Pale imagine county government iko. Leadership iko ambayo walichagua.
Yes.
Imagine ile mfereji ya fresh water iliharibika for the last 2 years.
Hakuna mtu ameshughulika.
Hakuna mtu anashughulika. Wamama wamekuja kwa MCA mara mingi, anawaambia kesho nitawapigia simu, nitawapigia simu, kwa sababu mama yangu alikuwa kiongozi area hii. Mama yangu ameongoza, the only woman ambaye aliongoza hapa Kanamkemer kama councillor. Wakati huo walikuwa wanaitwa councillor.
Yes.
Wale makansela wa Moi.
Wa Moi.
Mpaka ikafika mahali akaretire 2005.
Yes.
2002 ndiyo aliretire. Kwa sababu ya ile uhusiano mzuri mama yangu alikuwa akiongoza akina mama. Na ni kwa sababu ile uhusiano mzuri ambayo alikuwa naye.
Yes.
Mimi kama Sosten, hao mama wakanikimbilia. Wakasema ya kwamba tumesikia kijana yule mama yetu amesimama.
Amesimama.
Wamama walikuja walilala kwangu, niliwapanguza machozi.
Yes.
Nikasema ya kwamba mimi kama Sosten, kwa sababu niliguzwa sana hiyo maneno. Mimi kama kiongozi.
Na before uendelee, I'm sorry to cut you short kidogo.
Yes.
This borehole
Yes.
imeundwa saizi ama bado?
Ni ya kitambo. Imeshaundwa.
Imeshaundwa.
Niliunda kwa pesa zangu.
Your own money.
My own money. Nilipeleka technicians pale, water technicians.
Watengeneze.
Wakaenda wakaangalia, wakaassess na wakafanya nini yao? Wakabudget.
The MCA was not around.
MCA was there. Hata alishindwa. Alishindwa.
Na MCA anafaa, kazi ya MCA inakuwa ni oversight, legislation, si ndio?
Yes.
Na kupusha hao wakubwa wa make sure community yake ama wale watu wenye ana represent wakuwe na the basic needs inahitajika.
Yes. Na representation. Yes.
True or false?
True.
True or false?
True.
Now you have a person from Naotin, hometown yake, hata football field hajajenga.
Yes. Yes. Hakujenga, mimi ndio nilijenga.
Wewe ndio ulijenga.
Mimi ndio nilijenga.
Then in Nayu, Within Kanamkemer Ward, there is a fresh borehole.
Nayu, within Kanamkemer Ward. Yes. Fresh borehole.
Imeharibika.
Imeharibika. Ile borehole zingine ziko na saline.
Ni saline.
Yeah.
Hii yenyewe anafaa enda apige nduru kwa ministry ya county government.
Water, yes.
Awaambie there is one of the boreholes imeharibika.
Yes.
You need to go, my people wanaumia.
Yes.
Enda mtengeneze.
Yes.
Nothing.
Alishindwa.
Wewe ukienda ukatoa pesa yako again, Ukapeana.
Nilitoa pesa yangu ya mfuko. Nikapeana.
Wow.
Hiyo borehole saa hizi, hata ukifika pale, wamama wanafurahia sana. Community, mimi nikifika pale, utashangaa, tembea huko siku moja. Nilitengenezea kwa sababu wamama walilia wakasema ya kwamba wameumizwa na hiyo maji chumvi.
Wow.
Wazee wa kukojoa ni shida, watoto waliathirika pakubwa. But mimi niliokoa.
Wow. Mungu akujalie.
Waliokoa, asante.
Mungu akujalie, bro.
Niliokoa kabisa. Ingine ni kwamba wakati ambaye niliingia hapa Kanamkemer Primary School, nilichaguliwa kama kiongozi kwa Board of Management. Kanamkemer Primary School. Mimi niko, watoto wangu wanasoma hapo. Niliambiwa pia waende wavumilie ile kiboko ambayo mimi nilikuwa navumilia.
Ile shida nilipitia.
Waende wavumilie.
Yes.
So kwa sababu ya ile trust, wazazi wananiamini.
Yes.
Wakanichagua nikaingia pale. Wakati niliingia pale, nimeshaleta mabadiliko. Niliingia pale 2020.
Kama board.
Board of Management. Yes. Nimeshaleta mabadiliko. Gani? Nimesha introduce Kanamkemer Mixed Secondary School.
Ndani ya hiyo shule.
Ndani ya shule. Na nikasema ya kwamba, nikaenda nikaomba two classrooms. Kaleta two classrooms, nikaomba kutoka kwa CDF. Nikasema ya kwamba hii shule, hii ward ya Kanamkemer ni ward kubwa sana ambayo iko na jina kubwa.
Very true.
Na ni lazima tukuwe na secondary.
Hakuna public secondary. There are only, I saw there is St. Stephen, which is private.
Yes.
I saw St. Michael, which is private.
Yes.
There is another one, Mission of Hope, wanajaribu kutengeneza.
Yes.
Is there any other?
Hakuna ingine.
Nothing. Wow.
Hakuna ingine. Na Salvation.
Na Salvation.
Iko upande ya Nawoitorong sub-location.
Nawoitorong. And that is also private.
Kanamkemer sub-location hakuna.
Ambayo inaitwa Kanamkemer. Kanamkemer ni jina kubwa sana.
It's a big name.
It's a big name by the way.
It's a big name.
Yes. So wakati mimi niliingizwa pale kama kiongozi wa board, nilihakikisha kwamba hiyo shule imeregister Kanamkemer Mixed Day Secondary School.
Yes. Yes. Wow.
Nikaenda nikaomba two classrooms. Kajengwa pale kwa shule, hata ukienda Kanamkemer Primary utapata two classrooms mpya zimejengwa pale. Na mimi nikasema ya kwamba since hii shule ni kubwa na wako na watoto kama 2600.
Yes.
Nikasema hii shule bado ina expand, bado ina grow. Nikasema mimi bado niko na uhusiano mzuri na watu wetu. Mimi moja kwa moja nilitake that initiative. Nikaenda, nikatembea, nikasema nitaenda kupata wazee.
Yes.
Na wakati mimi nilienda kupata wazee, wakasema Sosten, karibu.
Yes.
Tunakujua wewe ni mtu wa maendeleo, wewe ni mtu unapenda kuleta mazuri sana kwa community.
True.
Walinisikiza. Wazee waliitana, viongozi wote wa wazee. Waliitana, wakanieleza Sosten, wanataka tukusaidie namna gani? Nikawaambia nimekuja kwa sababu ya malilio, tunataka watoto wetu wasaidike. Ninajua kwamba sisi sote hatuko sawa kifedha.
True.
Kuna wale ambaye bado wako chini.
True.
Hakuna vile wanaweza peleka watoto wao mbali.
True.
Kwa ile kidogo wanaweza jimudu kupeleka mtoto hapo karibu, day school ikiwa.
Kweli. Yes.
Nikawaambia mimi nataka ardhi mahali pa kuweka shule. Na walinisikiza wakasema kwamba kama ni, tunakujua wewe, huo ukija unakuja na mazuri. So, walinipatia 15 acres.
Another 15 acres.
15 acres. 15 acres. Hapa nyuma tu bado. 15 acres ya kujenga Kanamkemer Mixed Day Secondary School. Mimi kwa bidii yangu.
MCA alikuwa wapi?
MCA yako yeye mambo yake ni haieleweki. Yeye ni kugrab pengine na kufanyia vitu vingine. Lakini hana agenda na Kanamkemer Ward. Mimi ndo nilienda kuomba. Na nikaita MP kwa groundbreaking.
Na Honorable Lodepe.
Niliita Lodepe.
Wow.
Akakuja, yeah, cause yeye ndiye alitupatia those two classrooms.
Wow.
Mimi ndio niliomba ardhi. Na tumepata contractor. Ako site saa hizi.
Inaendelea? Ama imestall?
Tulipewa 6 million na National CDF
Kujenga hizo darasa mbili.
kujenga those classrooms.
Wow.
And that is Sosten.
Sosten uko na track record kubwa bwana.
Kubwa zaidi. That's why mimi ndio dawa ya maendeleo.
Now,
Mimi ndio nitaweza, najua shida za Kanamkemer.
now,
Yes.
area MCA,
Yes.
Honorable IK.
Yes.
Kama umefanya hizi vitu zote yenye umefanya, yeye amefanya nini basi?
Ajitokeze atueleze kwamba amefanya nini. Ndio maana juzi waliogopa kuja. Hawana agenda na Kanamkemer. Waliogopa kuja kujieleza. Aeleze kwamba amefanya nini na nini na nini. Yeah, aliogopa kuja, akajipa excuse.
Anasema amekimbia mahali.
Na yeye ndio the sitting boss. Na anaogopa. Waliogopa. Wananijua, they know my track record.
Now,
Yes.
these are the things that made you want to become an MCA.
Yes.
Kwa hiyo kuwa MCA, what are your agendas?
Yes. Yako mingi sana. Na kabla sijaenda pale, nataka kukuambia kwamba watu wetu wanalia sana. Unapata MCA himself, MCA, na anajua kwamba yeye anaongoza wale watu ambao wengi wao hawajiwezi, hawana pesa ya kupeleka watoto shule. Imagine wakati yenye wana allocate pesa, bursaries ambaye imefanywa ikuje isaidie watoto maskini.
Yes.
MCA anajiandikia pesa. Si anasoma hii university.
Anajilipia.
Anajiallocatea pesa. Na mtoto ya maskini anakaa nyumbani.
Wow,
Ana lake, anakaa nyumbani.
Wow.
Anajiallocatea pesa. Yes.
So that means bursary Kanamkemer Ward ni problems.
Problems mpaka leo. Mimi tu ndio dawa. Nikiingia, mimi ndio dawa. Kwa sababu kamiti ambaye inachaguliwa, yeye ana appoint watu wake ambaye anajua kwamba atawa command, ata dictate. But kwa serikali, kwa ile serikali watu wangu wa Kanamkemer, kwa sababu niko na imani kwamba watanichagua. Mimi nitapatia first priority kwa community.
Yes.
Public participation.
True.
Wachague yule mtu ambaye wanajua kwamba wanamwamini. Baada ya hapo tuende kwa nyumba kumi. Nyumba kumi initiatives.
True.
Watusaidie kwamba kwa hizi nyumba kumi Ni watoto wangapi ambayo hawajaenda shule?
True.
Watoto wangapi ambayo wanaenda secondary? Watoto wangapi ambayo wanaenda high school? Database
Weke.
unaweka.
Now.
Na saa hizi hivi vile tunaongea, mimi ni aspirant. I'm the only one ambaye niko na ofisi.
Wale wengine hawana ofisi.
Hawana ofisi, wanajificha. Wanatoroka saa 11 asubuhi, wanaepa. Lakini mimi utanipata nyumbani.
Hata current MCA, si kuna ofisi yenye niliona ile yenye iko side ya, I saw it iko side ya CDF huko.
Hai, wapi? Hajafungua? Atafungua wapi? Hawezi fungua. Closed.
Why?
Anatoroka wananchi. Hakuna kitu amefanyia watu. It is true.
Oh my God.
It is true. I'm the only one with an office.
Oh my God. You're the only person who has an office.
Yes. It's along this stretch.
Wow.
Before Kerio Junction, Tobong'lore Junction.
Yes.
200 meters from Tobong'lore Junction. I have an office there. Operational.
Unahudumia watu.
Operational.
Now.
Yes.
For instance, you don't win this MCA seat.
Yes.
For instance, and you have this office.
Yes.
Kwa mfano, I'm thinking loud.
Yes. Yes.
For instance, you don't get the MCA seat.
Yes.
Will you keep on putting the office on ama utafunga?
Nitaendelea kuwa nayo.
Utaendelea?
Nitaendelea kuwa nayo kwa sababu niko na roho ya kusaidia watu.
I love that.
Niko na roho ya kusaidia watu. And I have friends. I have friends.
I love that.
Na mimi huwa najituma. Huwa najituma.
Wow.
Sasa mimi niko na ofisi. Mtu yote ambaye anataka kunipata ananipata kwa ofisi.
Anakuja huko.
Mimi niko pale. Hata ukija kesho asubuhi, operational.
Now, mimi nataka tuongee story ya agendas yako.
Agenda zangu, yes.
Ni nini haswa out of all these experience you've talked, out of all this help, hii watu umewasaidia yote, ni nini yenye unaona Kanamkemer inahitaji sana in a part of your agenda?
Yes. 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 Kanamkemer, nitaanza na education.
Education.
Kanamkemer inahitaji more ECDs. Kule nje, ukienda huko nje, hakuna ECDs. Ziko chache sana.
Population watoto ni wengi.
Modern one hii, ukienda Kanamkemer Primary ndio utapata modern ECD na some schools. Lakini ukienda huko kama Loturerei hakuna ECD. Utaenda upate tu primary school, lakini hakuna ECD iko imejengwa.
Wow.
Those areas na Petao hakuna ECD.
But sasa why should we have more ECDs na watoto wakose kupatiwa walimu na chakula ya watoto?
That's why mimi nataka kuingia nihakikishe ya kwamba walimu wameenda huko, county government imeemploy more ECD teachers kwa sababu ya watoto wetu. Tunataka watoto wetu wasome.
Very true.
Tumechekelewa kwa muda mrefu.
Very true.
Tumechekelewa kwa muda mrefu. Ni wakati wetu, ni wakati wetu watoto wetu wasome.
Wow.
Yes, wakuje waendeleze Kanamkemer.
Wow.
Kwa sababu Kanamkemer inaumia kwa upande ya elimu, inaumia sana.
Wow. Very true.
Inaumia sana. Number 2, tukienda kwa mambo ya maji,
Water.
kuna mahali karibu na ofisi ya governor inaitwa Narewa.
Yes.
Hakuna maji na ni town. Hakuna maji.
Shida.
Maajabu, ni maajabu. Na tuko na kiongozi ambaye amekuwa for the last 10 years and he has done nothing. 10 years. Maji ifike Narewa. Mbona arudi afanye nini?
Unajua historia ya maji, we highlighted juzi kwa our platform.
Yes. Yes.
The business community in township.
Yes.
You know, when you talk of Lodwar is Kanam and town.
Yes.
That makes Lodwar.
Yes.
So any problem ya maji, it captures both township ka Kanam.
Yes.
Some business community in township are complaining. Unaona kutokea suburb all the way to Salama Hotel.
Yes.
Hawajaona maji mwezi 6.
Yes.
Ukifuatilia vizuri wanasema either ni Lowasco ndio imemess or hii construction yenye inatengenezwa ya barabara walikata pipes. As we are talking, a part of Narewa, mimi natoka Narewa, a part of Narewa hakuna maji, which is true, we cannot lie.
Yes. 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 Yes.
There is one part wenye kuna maji, there is another part hakuna maji.
Yes.
Then you come to this side of Nabulon. For the last around 2 years. Saizi enda Facebook, just write, does Nabulon have water? Wataanza kupiga nduru. Utasikia mwingine tujiona mwezi 4, mwezi 5, mwezi 6.
Na huko ndio tunategemea kwa food security.
Imagine.
Nabulon, Loborot, Asikelele irrigation, uende Naotin, ukuje mpaka Lolupe.
Hatustahili kununua chakula kutoka mbali.
But sasa
So we need more boreholes.
We know that, but there is an aquifer yenye ilipatikana side ya Napuu.
Yes. Napuu water aquifer.
Yes.
Yes.
And I'm told hiyo maji imepampiwa
mpaka Narewa imefika, imekuja mpaka hapa juu.
Yes. Imekuja mpaka hapa, inapeleka Canaan.
Yes.
So that means we don't know. Maybe county government inajaribu kuona venye watatengeneza maji, supplies ya maji ifikie watu. But at the same time, it is the responsibility of the area MCA ku make sure wana push county government, county government push minister yake, minister yake make sure tumepata maji. True or false?
It is true.
Shida ukipata, ukiingia utatatua maji?
Ile shida
Ama ni story tena yenye tunaambiwa na watu?
Mimi ni mchapakazi na sijawahi fail kwa maisha yangu, na community ni wanaelewa.
Yes. Okay.
Wanaelewa.
Ukifanya hivi ni hivi.
Shida ya kwanza ambayo nitatekeleza ni mambo ya maji. Kuna maji ya Laga, hiyo maji inastahili kuchaneliwa kwa shamba.
True.
Watu wapande, watu waanze kupanda.
Yes.
Yeah. Kuna watu wetu wa Canaan wanajua kulima. Tutapeleka wengine pale wasaidiane na watu wetu, waonyeshe hao vile wanalima. Tutapeleka wale watu wa kutrain waende wachane hiyo maji, watu wetu wapate mboga, mahindi, kuliko kwenda mbali.
True.
Tutegemee hapa. Number 2, hiyo maji iko mara tatu. Kuna hiyo maji ya Laga na kuna maji ya mvua na kuna na ground water iko.
True.
Yeah. Kwa hizo njia tatu tunaweza pata maji. Hata watu wa Loturere watapata maji.
Very true.
So we need to put more boreholes. More boreholes. Hata borehole ikiwekwa pale na wafanya piping kutoka pale, kwa sababu hapo iko na maji mengi. Hata Lowasco wanatumia some boreholes pale.
Okay.
Kuna hata ile ambayo Oxfam waliweka hapa kando na Laga.
Yes.
Wafanya piping bila watu wengine kuchukua kutoka hapa kuchukua kuchukua. Watu watapata maji.
Hiyo ni agenda ya pili. Agenda ya tatu. Ya kwanza umetuambia education.
Na kwa maji. Yes.
That you will make sure you have more ECDs in Kanam.
Yes.
Our small kids waende shule.
Waende shule.
You've said you will make sure all these ECDs have teachers.
Teachers, yes.
Since the county government have employed a lot of teachers.
Yes.
You've said uta make sure watoto wako shule na chakula itapatikana pia.
Chakula. Hiyo ndio kazi yangu. Wananichagua kwenda kulala. Kama huyu mwenye tulichagua miaka 10 hakuna kitu anafanya. Mimi ni mchapakazi na mtaona. Kwa hiyo miaka 5 kama sitafanya kazi, si afadhali wanitoe?
True.
Yes. So wanijaribu kwa sababu tayari wameshajua utenda kazi yangu.
Then ya pili, wakujaribu. Then the second one you've said ni story ya maji.
Story ya maji. Nataka kumalizia mambo ya maji. Kwamba ukienda mahali kama Loturere, maji chumvi inaumiza watu.
Yes.
Lakini sasa our MCA amesahau kwamba kuna partners kama NGOs wanaweza tusaidia salinization.
Yes. True.
Mambo kwa sababu chumvi iko. Kuna vile wanaweza fanya kuchuchunga hiyo chumvi, Na watu wetu wapate maji mazuri.
Wanaweza hizo hiyo chumvi itoke. Very true.
Na tutakunywa. Na mimi nataka kuambia pia kwamba mimi wakati nitaingia, ile serikali ambayo itaingia ndio tutafanya naye kazi.
With or without.
Yes.
Hauna favor.
Sina favor.
Mwenye atachukua kati ya hao mabwembwe zetu au mambwenye zetu wenye wanang'ang'ana, you will work with them.
Tutafanya naye kazi. Yes. I'll work with them. Kwa sababu sisimami kwa sababu ya manufaa yangu, nasimama kwa sababu ya manufaa ya watu wa Kanamkemer.
I love that.
Nimezaliwa hapa na najua uchungu ambaye watu wangu wanapitia.
True. True.
Yes.
Twende mbele, twende mbele baba.
Health.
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 That is your third agenda.
Yes.
Hii iko kwa manifesto yako.
Iko kwa manifesto yangu.
So we are discussing now your manifesto.
Yes.
You've said number 3 ni health.
Health.
Kanam iko na, there is one main hospital.
Yes.
Sub.
Sub County Hospital.
Yes.
Kuna Kanaoi, kuna St. Patrick's.
Sorry.
St. Patrick's iko, kuna Loturere na Petauke bado haijafunguliwa, na kuna Lolupe na Nayu na Tier Lulung.
How many has county government zimejenga? Because when you talk of St. Patrick's, Hiyo ni ya Catholic.
Hiyo ni ya Catholic. Yes. Alafu hii sub county ni ya Tullow.
Si county government?
Hii ni ya Tullow.
Si county government?
Tullow ndio ilijenga.
But county government waliwapatia land.
Yeah, Community ndio ilipeana land.
So there is partnership. County government ni ya community.
Yes.
I think that was a relationship between county, maybe CSR
Yes, yes. Part of CSR.
ya Tullow to Turkana people.
Yes. Part of social corporate responsibility. Yes. Ndio hiyo hospitali.
So hakuna there is no any other a dispensary or a clinic yenye Tumejengewa in Kanam apart from the ones which are...
Wamejaribu. County government pia wamejenga.
Yes. Yes.
Wamejenga hiyo hospitali ambayo iko dispensary ambayo iko Lolupe. Na kuna ingine iko Natier Lolung.
Wow.
Ni ya county government.
Does it have supplies na kila kitu?
Hakuna.
Kazi MCA?
Hata hii ya Nayu haijamalizwa. Kazi ya MCA ni kugrab contract. Hata kujua tena yeye ni kugrab contract na anasahau kwamba anastahili kufuatilia hiyo project ishe.
Wow. Wow.
Hafuatilii. Hiyo project haijamalizwa.
Wow.
Haijamalizwa.
So wewe ukiingia utafanya nini? What will you do?
Kitu ya kwanza lazima nihakikishe kwamba hizo project zote zimeisha. Na nipambane na contractor.
Before you bring another project.
Hii Kanaoi nataka iende ikue level 4. Kanaoi ni ina serve na Waitorong sublocation, Kanamkemer sublocation ile na Waitorong side.
Yes. Yes. Yes.
Hawana hospitali kubwa. So Kanaoi ndio inastahili kuserve. Inastahili kuwe kubwa, ipanuliwe kwa sababu wako na space ya kutosha.
Ipanuliwe. Yes. Yes.
Waeke wards mahali penye wamama wanajifungua nini, hiyo vitu yote itengenezwe. Loturere ipanuliwe pia ikuwe health center. Hey, same to Lolupe. Kuliko unapata daktari mmoja, saa zingine hata unapata madawa hakuna nini.
Yes.
Mtu anaumwa na kitu pale anakimbizwa mpaka analetwa district hospital.
Mpaka LCRH.
Referral mpaka LCRH. Maajabu.
Maajabu ya Mungu.
Maajabu. Maajabu. Lakini Sosten Dida akiingia, na hii ndio symbol yangu Akurum, inamaanisha this is a symbol of hope and restoration.
Yes. Yes.
Ni kibuyu ya maziwa.
People have to see it. Ulikuja mpaka na label.
This is my symbol.
This is your symbol.
Yeah.
So uteke kile all hopes inaingia ndani.
Hopes inaingia ndani. Na watu wanakunywa mazuri.
Yes.
Maziwa, hakuna mtu hajawahi kunywa maziwa. Kila mtu anapenda maziwa.
Now, let's talk about health.
Yes.
You've said, umesema you'll make sure the health center in Loturere imepanuka, the one in Oitorong, it becomes a level 4 hospital, and Lolupe.
Yes. Na Lolupe. Naotin, I mean.
Now,
Naotin, yes, Naotin.
any other agenda? Now that tumesikia health,
Kuna mambo ya ardhi.
land.
Land, mimi nataka kuhimiza watu wangu wajihadhari sahi. Hata saa hizi MCA mwenye tuko naye yule kiongozi wetu, kuliko kwenda kwa bunge kutetea maslahi ile mambo ambayo alitumwa naye huko, kazi yake ni kukuja kung'ang'ana na raia, kuja kupigana na raia kwa land, mambo ya land.
Yes. Yes. Wow.
Hiyo ndio kazi yake siku hizi. Kukosa heshima hapo, na yeye ni mtu ambaye kiongozi ambaye alichaguliwa. Alafu wengine ambaye nimesimama na wao, wale ambaye tu wana contest wanataka kuwa MCA Kanamkemer.
Yes.
Tayari wame cause shida. Incitement. Wana incite between watu wa shuka na watu wa nguo.
Wamefanya nini bwana? Na watu
Ati wapigane.
aje sasa?
So watu walipigana hapa karibu chief, the retired chief alipigwa kwa sababu ya wenzangu ambayo wengine wamesimama.
Yeah, I remember alipigwa. Wow.
Mimi kitu ya kwanza nikiingia, nitahakikisha ya kwamba amani imerudi. Watu wote wataishi kwa amani, kwa sababu mimi ni mpenda amani.
Yes. Yes. Yes.
Yes. Number 2, nitaeleza watu wangu na hiyo nita sponsor bill kwa bunge ya kuambia watu wetu hakuna tena kuuza ardhi.
Kama yes.
No more selling of land. No more. Kama ni leasing sawa.
Lease land.
Lease land. Lakini usiuze kwa sababu ya maisha ya watoto ya kesho.
But sasa tuko na mashida mingi.
Mfano enda Umasaini. Umasaini watu wameuza ardhi. Mpaka saa hizi inabidi wanarudi tena kukomboa kwa plots ya wale mabwenyenye ambao wao waliwauzia.
Waliwauzia.
So Kanamkemer pia anaelekea huko. So sitaki watu wangu waelekee huko. Nataka niwaeleze mapema.
But
Niwaeleze mapema kwamba tafadhali usiuze ardhi hata kama ni yako. Angalia maisha ya mtoto ya kesho.
will that not cause chaos between you and the government and the authorities? Kwa sababu when you tell people, kwa mfano mtu anataka kuja kununua land. For instance, somebody wants to come and buy land.
Yes. Yes.
Ametoka labda other side, other parts of Kenya.
Yes.
Aone it's my time now to have a land in Lodwar. Na anataka kujenga. Na constitution yetu inasema anybody anywhere can settle anywhere in Kenya. Utaambia Mkenya mwenzako a lease land ama asiuziwe land ama a lease land. Will that not bring chaos to you?
Sasa Mkenya yeyote Ako na haki ya kuishi popote. Hiyo ni ukweli.
Yes.
Na that's why watu wengi sana other ethnicities wako hapa wengi.
True.
Na tunafanya hata tumetajiana watoto, tumeintermarry.
True.
Sisi ni watu moja.
True.
Lakini tunajaribu kueleza watu wetu kwa sababu saa hizi ile kitu ambayo naona watu wetu wanapeana kila mahali mpaka mahali penye unajua sisi ni wafugaji.
Mpaka Graceland inaenda.
Mpaka Graceland inaenda.
No, that one I agree. We need to reserve some parts ya Graceland. Hiyo I totally agree.
Yes. Ni mambo na Graceland yanaongelea. Na pia kuwa advise wao kwamba mkumbuke maisha ya kesho.
Okay. Very true.
Kwamba watoto wako.
Usiuze kila kitu.
Usiuze kila, kama ni kuuza uza kidogo.
Baki na ingine.
Baki na ingine kwa sababu ya maisha ya watoto ya kesho. Wala watu wengine sisi tunawapenda. In fact sisi tuna protect their properties hapa.
Very true. I was coming to that. I was coming to that.
Yes.
Now, story ya land, especially in Kanam, imekuwa ni story yenye each and every time unasikia mara mtu fulani wamepigana, mara mtu fulani amenyang'anywa mchanga, mara mtu fulani amefanyiwa hii. You as Sosten, ukiingia, if I have a land, kama niko na land yangu, there is a story tena juzi tuli air. Kuna mama Sosten yuko na mtoto msichana.
Yes. Yes.
Huyu mama owns a land somewhere here, around here. Mama mzee yake ya kwanza alikufa, baba huyo msichana
Yes.
ako na watoto 9, then got married to another person, akamzalia watoto 9, watoto 8. Huyu mama ile plot mchanga yenye alikuwa nayo amenyang'anywa. Kesi iko Ministry of Lands, kesi imeenda mpaka police station. Ule mama mwenye alikuja kuchukua plot ya huyo mama inasemekana ni a former KPR, na alitoa mama na panga. Huyu mama saizi as we are talking, wapi nyuma hii Canaan, nyuma ya Bishop Mount, hiyo side ya St. Stephen, huyo mama anaishi hapo. Ukiona mahali anaishi Sosten, you will cry. I went there, I visited the mother and asked for some help. We aired that story kwa hii online TV yetu. Msichana amefukuzwa shule, anasomea Loturere Girls.
Mixed secondary.
Yes. She is in form 4. Akona fees arrears ya 76,000. Fees arrears. Hajawahi pata basari. Saa hizi land, mama amenyang'anywa land, mama anaishi kwa kitu kama gunia. If you take your time, for those who are watching us, scroll through our videos, you will see that video. Huyo msichana anaitwa Eunice.
Yes.
You today ukikuwa MCA, such a kind of stories, how will you tackle them?
Nimefanya kazi ya community kwa muda mrefu.
Yes.
Unajua kitu ya kwanza inahitaji sensitization.
Yes.
Alafu pia watu wetu hawana heshima na wazee, kwa sababu hawa wazee ambayo wanatusimamia hapa, wale wa nyumba kumi na wale wazee wa chief, ni watu wa maana sana, kwa sababu suluhisho haitatoka huko mbele.
Yes. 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 Sana.
Ati kwenda polisi utapata suluhisho.
Yes.
Huko mtagongana, mtakosana nyinyi wawili, ita create enmity between two of you.
True. True.
Lakini ikiletwa kwa wazee, kuna other alternative ambayo wazee wanaweza toa.
True.
Nilikuwa naomba mambo ya ardhi, kabla haijafika pale, viongozi kwanza waitwe, wakae chini, lazima suluhisho itapatikana. Mimi nimefanya kazi ya community kwa miaka mingi,
True.
na hiyo ni si jambo gumu kabisa, kwa sababu hiyo familia haijiwezi, hiyo mama hajiwezi. Wazee wakikaa chini, lazima suluhisho itapatikana.
I love that.
Na kwa uongozi wangu nitafanya kazi na wazee, nitafanya kazi na wazee,
I love that. So true. Without wazee hatuko.
na nitafanya kazi na hata wale wazee ambao waliretire kutoka kwa serikali, wako na ujuzi, watatoa advice, watatupea mwelekeo.
Yes. Yes.
Vita haitasaidia kwenda kukosana, kustaki mwenzako haitasaidia, haiwezi saidia.
True. Haiwezi. Haiwezi.
Suluhu inatoka kwetu wenyewe.
Yes.
Yes.
Now, mimi nataka tuongee kuhusu sports.
Sports. Yes.
Tumeongea, for those wenye wanakama online saizi, we've talked about education, we've talked about health, we've talked about water, we've talked about land. Bro, sports. I love the fact that mara ya kwanza uliongea kuhusu you created tournament and you paid some of the teams a good money up to around 70,000. Sahi if you become an MCA, this time wakati ulikuwa unafanya hii kitu haukuwa na cheo yoyote ya the one that works with the government. You're just volunteering, you're trying to uplift the lives of our young athletes.
Sports in Kanamkemer. There was a basketball court in Nawoitorong.
Yes.
We used to play there way back.
Yes.
Zamani before hata hii ya nini itengenezwe.
Nakumbuka vizuri.
Tulikuwa tunachezanga huko.
Nakumbuka vizuri.
That basketball court hatujui. Inasemekana it's a private property.
Ilinyakuliwa.
Ni ya mtu.
Ilinyakuliwa.
The only basketball court tuko nayo ni hii ya parish, na kuna moja ilitengenezwa. Nasikia hata county government waliambia the contractor arudie. Court iliharibika hata before ifunguliwe officially.
Si ndio hiyo, hata barabara ukitengeneza hapa siku hizi ni inatolewa hii mchanga yetu anatengeneza, inaharibika mapema before completion.
Football field yenye mimi naona hata saa hizi ukitaka kuona football in Kanam, the place that you'll go and watch ni football field ya Kanamkemer Primary.
Na ni ya shule?
Na ni ya shule.
Ni ya shule.
Hakuna ya community.
Community hakuna, hakuna.
Sasa hii story ya sports, how are you going to articulate hii issue ya sports once you become an MCA? Kwa sababu bro, ukiangalia Ronaldo, ukiangalia Messi, ukiangalia huyu Wanyama, ukiangalia ule jamaa, yani if you go to some parts of Kenya, sports is paying. Sports gives people hope. In Turkana, we used to have good basketballers. Kanam used to have the best basketballers in the whole of Turkana. Majamaa walioacha basketball at that time hakukuwa na makazi, wengine wakaingia military, wengine wakaingia mambo ya upolisi. Saa hizi ukienda ukipata nothing. Some of us ndio tukue mahali yenye tuko, it's because of sports. Basketball inakutoa mawazo na hii na hii. If you look at Kanamkemer as we are talking now, 70% ya youth wako kwa jaba, too much alcohol. Na alcohol yenye wanawasha ni hizi makali kali zile mbaya mbaya, not even afadhali ukunywe hizi mabrand zingine. You find most of them loitering around, hawana chochote. Story ya sports, I want to hear from you. In your own mouth.
Yes.
What will you do for sports?
Ya kwanza nataka kueleza kwamba ile land ambayo nili reclaim back To the community.
Gani hiyo?
Ile ya kwanza nilikwambia tumejenga social hall.
Yes.
Yenye walikuwa wameuzia mabwenyenye.
Yes.
Ukienda pale utapata kuna uwanja ya mpira. Tayari nilicreate.
Wow.
Yenye imebaki tu kama nitapata msaada ya kutengeneza basketball pitch.
Tuweke hapo.
Nafasi iko. Si ni ya vijana, it's a public land. Ni yao. It's not mine, it's not private.
True.
Hiyo ndio ya kwanza nitakwambia. Ya pili, kwa sababu tayari kila area hii town imesonga mbali kabisa.
Imeenda. Town inaenda inafika almost Loterere.
Na town Saa hizi hakuna nafasi utapata pale. Kwa sababu ile wale watu ambayo waliplan Kanamkemer, sijui walifanya nini. Hata wakati ambayo walikuwa wanagawilia watu ardhi, sijui walikuwa wanafikiria nini.
Hakuna recreation centers mahali wali reserve.
Hakuna. Hao ni kugrab na kuuza. Hakuna. But itabidi nirudi to the drawing board. Niongee na wazee, watupatie uwanja ambayo pengine tutajenga stadium.
But si kuna stadium yenye imesemekana itajengwa side ya Tobong'lore?
Iko hiyo moja. Hatuoni mpaka leo.
I am told bado funding. Kuna donors hawaja release pesa.
Alafu ya pili, hiyo tutapata. Si uwanja tayari kuna hiyo 15 acres, pia kuna uwanja ndani ya mpira.
Uwanja iko. Yes.
So ingine mimi nita create small teams.
Yes.
Kitambo tulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa under 10 na under 15.
Under 15.
Si talanta tunakuza kutoka kwa wadogo tukienda Alafu na kuna pia seniors.
ikipanda juu. True.
Kwa kila mwaka tutakuwa na bajeti yao. Pesa zao. Wacheze naye league. Na in fact mimi nitawaregister kwa league, national league. Nitakuwa na partners kutoka pale. Mimi niko na marafiki kutoka pale.
Yes.
Wale ambao wako kwa FKF offices, headquarters. Tutakuwa tunawaleta mpaka hapa. Huyu coach Edan yako, huyo TM.
Yes.
Ni mtu wetu wa karibu sana ambaye anapenda mambo ya football.
Yes.
Tutafufua mpira.
Yes.
Kwa sababu mimi ni mchezaji wa mpira, najua maana ya mpira.
Yes.
Tutafufua.
Yes.
Tutatenga pesa yao.
Yes.
Hata yule MP ambaye atakuwa pale nitamsukuma kabisa nihakikishe kwamba anatenga pesa ya mpira.
Yes.
Ili watoto wetu wakuze talanta. Sio football peke yake.
We have to take, unaangalia saa hizi ma girl child.
Yes.
Zamani tulikuwa tunaona masista yetu wakubwa wakubwa wanacheza netball. They used to go there.
Yes.
Saa hii you find they're not there.
They are not there.
There are no fields that Msichana anaweza sema, "Let me go do my netball or do football or do basketball"?
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Hakuna.
Hakuna.
Mark you, as we are talking saa hii, Kanam has a 24-hour economy.
Taa ilizima.
Eh?
Taa ilizima. Taa ilizima. Hii taa hii kubwa hii ya World Bank ilizima. World Bank waliweka taa hapo kubwa sana ambayo ilikuwa imefanya Kanam ilikuwa na run 24 hours economy.
Saa hii?
Imezima. Na walilipa token ya 6 months.
After 6 months?
Hala, MCAs wamelala. Hawapatii pressure county government. Wanafaa kulipa token. Nilienda mpaka kwa Kenya Power.
Yes.
Wakanieleza county government haijalipa hawa. Hata ikiwalipa leo, wakilipa token leo, watarudisha stima.
Kwani Token ni size gani?
Imagine.
Ni kama ya ngapi? Shilingi 3,000, 4,000, 10,000?
Hapana, hapana, hapana.
Token mrefu?
Eh, ni mrefu. Ambayo inatoshana ile pesa yetu mingi ambayo inakuja kwa county. Wafanyabiashara wanaumia. Unajua hiyo stima wakati yenye hiyo light ililetwa hapo.
Yes.
Business ilikuwa ina run. In fact, wafanyabiashara walikuwa wanafurahia sana 24 hours economy.
Wanafurahia. Yeah, there was a
Wale mahustlers wetu walikuwa wanauza mayai, smokies mpaka asubuhi.
sausage,
Walikuwa wanafurahia, walikuwa wanaenjoy. Fruits wanauza mpaka asubuhi. Kwa sababu mambo ya security, wizi ilikuwa imepungua. Sababu kila mahali ukipita hata kwa mahali fulani penye watu walikuwa wanaogopa, ukiangalia pale unajua, ah, kumbe ni wewe nani kutoka huko mbali. So hakuna wizi ilikuwa.
Light chap.
Saa hii light imezima. So mimi nashangaa hao watu wanatafuta uongozi gani na light imezima? Iko mfanyabiashara kweli atapigia watu kura?
Hakuna.
Sielewi kwa sababu kila asubuhi officers wako pale, eh?
'Cause ukiangalia saa hii Wanarokota pesa.
Wako pale wanakuja kuitisha pesa.
Revenue.
Revenue clerks. Wanakuja kwa maduka wanahitaji pesa. Na ujua kwamba hiyo duka ina run pengine mpaka saa 3 ya jioni. Nakumbuka maduka zinavunjwa. Mabaa zinavunjwa. Ambayo inastahili kugenerate income zinavunjwa. So county government inasaidia wafanyabiashara nini?
Should we talk to the county government ama should we talk to the area MCA? Because if you have a representative mwenye anafaa kwenda kuongelesha county government.
He is our representative. He has failed. Amefail.
It is the area MCA who is supposed to take him malalamishi and take it to the county government.
Saa hizi wizi iko, watu wanapigwa ngeta. Kila mahali ni giza.
Hata risasi. True.
Kila mtu anaogopa hata duka ikifika asubuhi kama iko safe, mtu anasema Mungu asante. Kwa sababu hata watchman atafanya nini? Kuna hii dawa siku hizi wanawekea watchman, watchman amelala.
Analala. Anyway, before we go, kuna watu wako online.
Yes.
Somebody is saying, money may be sweet, but land is sweeter than money. And diminishes vice versa to money remains constant. Be prudent enough when dealing with land issues, or we'll end up squatters.
That is true.
That is very true. Very, very true. That is from one John Alepere.
Yes.
Then you have Dr. Job Okemwa is saying, our celebrated doctor, ni mtu ako na deal na mambo za tuberculosis na nini. Dr. Job anasema, with the rapid expansion of Kanamkemer without proper urban planning, we need a proper sanitation and waste disposal system, and if possible, garbage collection system serving households, considering the town is expanding towards that side. Good discussion on establishing sports and recreation centers and more youth resource centers. Too much idleness leading to alcoholism and teen pregnancies amongst the youth. Hawa ni watu wako online.
Yes.
Somebody is saying again, hiyo imekimbia. Ay, somebody is even asking me to achie jaba. So, Dr. Okemwa anakuambia Kanamkemer inapanda.
Yes. Inapanda.
Hatuna sewage system.
Hatuna.
Drainage system yenye nimeona ni juzi iliundwa kidogo.
Baada ya mvua
Yeah, I'm happy county government applied that faster faster. Ile ya stretch ya that between kwa Robert all the way to the church.
Si kwa sababu tulisimamisha kazi. Si tuliweka matairi. Matairi tuliweka.
Eh?
Unajua kuna vitu vingine tunaongoja MCA akikuja anakuja na contractor wanarudi. Wanakuja na contractor wanarudi. Nikaambia sasa vijana, haki yenu mtapata namna gani?
Funga barabara.
This is your right.
Wow.
It's your right.
And I didn't know that.
It's your right. Na nikafanya nikahakikisha kwamba tukafunga.
Si contractor aliletwa within a week, si kazi ikafanyika?
Ndio hiyo kila kitu ikaundwa vizuri.
Si kazi ikafanyika?
So that is one.
Yes.
But look at, tujiangalie saa hii, side ya Juluk congested.
Yes.
People are building good houses.
Yes.
Mchanga yetu haihold nini sana.
Yeah.
So we need to have proper planning.
Yes.
Leo kama wewe ni MCA, kwa sababu if you don't go talk about these things at the assembly, if you don't go bring the people wenye wamemandatiwa to come and do surveying and all these things, Kanam is going to be like Eastleigh. Eastleigh ukipiga mguu hivi umekanyaga shonde. It took them over 10 years ku make sure street moja, a stretch ya kitu kama half a kilometer, 500 meters, 10 years ikuwe na sewage, sababu watu wali invade, sewage system zika collapse. Kanam inaenda saizi inafika Luturere. What are you going to do? What plans do you have?
Kabla sijakuja hapo, nitakuja hapo.
Yes.
Nataka kueleza ya kwamba
Yes.
tuko na uwanja hapa ya Kanamkemer Youth Resource Center. Ilikuwa ni shimo kubwa sana.
Yes.
Ilikuwa ni shimo kubwa zaidi ambaye watu wetu wa government ilikuwa imetumia kuchota naye matofali ya kujenga naye manyumba za Canaan. Ilikuwa ni shimo kubwa sana, ni kama kutoka hapa mpaka kwa barabara.
Kubwa sana. Wow.
Na ilikuwa ni hatari pia kwa community, imechimbwa mpaka chini.
Wow.
But wakati mimi nimekuwa pale nikifanya kazi na Chinese, nilichukua kama part of CSR. Nilileta magari zote za waste sand, waste soil.
Ile yenye inatolewa huko,
Spoil sand. Nikaleta mpaka hapo.
Imwagiwe.
Tuliziba hiyo shimo.
Wow.
Shimo kutoka ni mrefu. Tuliziba. Nilileta malori mingi sana.
Wow.
Na machines.
Wow.
Tukamwaga, tuka backfill, tuka levelize na tuka compact. Saa hizi ni resource center. Kanamkemer Youth Resource Center. Hapo ndio imejengwa. Na kuna uwanja kubwa sana ambayo watoto sasa wanachezea mpira.
Wow.
Uwanja wa basketball, netball and football.
Wow.
Hiyo ni achievement. So kuna proper planning ya Kanamkemer inahitajika. That's why hata hapa nyuma penye tunaongelea, hata hapa kwa vijana, stima haijafika.
Yes. Imagine.
Hakuna proper planning. Hata nyumba ikichomeka, hakuna penye nini itapitia, ambulance.
Nini, fire four.
Firefighter haiwezi pitia.
Firefighter.
Mtu amegonjeka, ambulance hakuna penye itapitia.
Hivi.
No proper planning.
Shida ni planning ama ni sisi tuna invade mpaka spaces za barabara?
Si ni kwa sababu hata wale surveyors ambaye tunapewa, kila mtu siku hizi ni kugrab tu, hata kujua kwamba kuna proper planning ambayo inastahili kuwa Kanamkemer. Kenye mtu anaona ni mchanga.
Anaona mchanga na anaona do.
Na anaona do. But hiyo ndio kitu ya kwanza ambaye, that's why nilikuwa naongelea mambo ya ardhi. Hiyo ndio baadhi ya vitu ambaye nitapea kipaumbele, nihakikishe ya kwamba kuna proper planning Kanamkemer. Nitapush. And I will push.
I love that. I love that. Na saizi unaangalia Kanamkemer, what are you going to tell the business community? We have every kind, all the 42 tribes of Kenya, they live in Kanam. I think 43 or 44 tribes. You as a leader, kwa sababu some of them are fearing maybe Mturkana saizi wanasema, "Oh, hatutaki kuona other tribes, mchanga ni yetu, wamekuja wanataka kutuchukulia." And this is what is being said.
Yes.
You as a leader, how are you going to protect interest ya business community and these other tribes wetu?
Nataka kueleza kwamba Waturkana ni watu wazuri, walibarikiwa by the way. Mara mingi wanasema sisi ni watu tumetoka Israel, sijui kando na River Jordan, sijui.
Yes.
Ni watu tumebarikiwa, hatuna ubaya na mtu.
True.
Hatuna ubaya na mtu. Na unajua Waturkana tangu, hakuna siku umewahi sikia Mturkana amefukuza other ethnicity.
True.
Hakuna, kwa history ya Turkana sijaisikia.
Kabisa.
Kwa sababu wana treat kila mtu kama Mkenya.
Kweli. Kama ndugu.
Kama ndugu, kabisa Sisi ni watu wazuri.
wakati wanaumana huko, sisi ndo tunakuanga peaceful here.
Sisi ni watu wazuri.
We are always peaceful here.
Tulisema tumeoana.
Yes.
Na tunataka wa feel free. Wa feel free.
Yes.
Wajisikie huru, wajisikie kwamba wako nyumbani. Kwamba Waturkana si watu wabaya. Si hata maduka ni zao ambayo tunazinunua.
Yes.
Tunanunua vitu kutoka kwao, tunafanya nini?
Yes.
Tunafanya kazi vizuri. So wasikuwe na wasiwasi yoyote, wajue kwamba Waturkana ni mandugu zao.
Especially watu wangu wa Kanamkemer ni watu wapenda amani, kwa sababu mimi nitaleta amani hiyo. Hiyo furugu tu ni kidogo ambayo ilikuwa inasababishwa na wanasiasa ambaye nasimama nao. Walikuwa wanataka kugain political mileage, of which iligonga mwamba. So wajisikie huru, lakini kitu ya mwisho ni kuwaeleza kwamba hii taa, wale watu wa county government, kabla hatujaingia kwa serikali ingine, watu watueleze watarudisha stima lini.
Asante.
Watarudisha ile taa ambayo ilikuwa imesaidia business community.
Ile kubwa hiyo mrefu juu.
Watueleze ya kwamba watarudisha hiyo taa, watalipa token lini. Na kama hakuna, mimi naeleza wafanyabiashara wote, kama hawatasikia malilio yetu ya wafanyabiashara, afadhali tusiwapigie kura.
Watafuta watu ya kuwapigia kura.
Kwa sababu county government pia kuna wale watu ambao hao wanataka wakue kuja kuwa governors. Si kabla huyo mtu wao hajaletwa sisi tuwapigie kura. Si waturudishie kwanza hiyo security light. Watu wetu wa Kanamkemer wajiendeleze na biashara.
True.
Township pia.
True.
Waelezwe kwanza huyu MCA anafanya nini? Arudishe stima, arudishe hiyo security light kwanza kabla hatujamuuliza swali la pili.
I make sure taa imewaka.
Hiyo ni condition number 1. Arudishe, kwani kazi yake ni gani? Ni kukuja Loketa hapa na kupigana na raia kuliko kwenda kuwatetea kwa bungeni.
Shida.
Aturudishie stima, biashara iendelee na security ikuwe safi kwa ward yetu.
Now, unajua bado when we talk about security, bro, and your honorable,
Yes.
we have the most people wenye wanadharauliwa. People watu wanaangalia ni magondi. The boda boda sector.
Yes. Yes.
Issues iki happen town ama Kanam, the first people to be blamed are always the boda boda. I think you know all the stages. Tumemap hii stage yote za Kanam all the way to Nawaitoro.
Ni boda bodas, loaders na hao jamaa wengine wanablemiwa.
Hawa watu leo ungekuwa, because when it talks of security, they're also part and parcel of it, because most people think maybe hawa ndio wenye wanavunja maduka ama hawa ndio wanaleta vurugu.
Yes. Yes, yes.
So wewe kama an MCA ukichukua leo, hata before uchukue, how are you going to protect these people?
Ya kwanza, wakati niliingia Chinese, nilibadilisha maisha ya watu.
Yes.
Na wale vijana wale wenye walikuwa wanasema wanaibia watu, niliwaleta wote kazini. So wizi imepungua Kanamkemer.
Wow.
Unless watu wa mbali ndio wanakuja kuiba, wanaambia vijana wetu, wanafunza vijana wetu kuja tena kuiba. Lakini wengi wao walishabadilika, walisha change.
Lovely.
Number 2, ni lazima nitaweka groups, nitaform groups. Nitawaambia wakuwe in groups. Niende niwapatie grants. Watrainiwe mambo ya entrepreneurship. Watrainiwe na wengine wao ambao wamemaliza shule, tuna advise hao waende watafute nini? Technical courses.
True. Mambo ya TVETs.
Hey, waende wasome.
Waende hizi vocational training. Yeah.
Wakirudi kutoka pale warudi kama wakiwa watu wa maana kwa community.
Watu wa maana kweli.
Wakuwa na ile skill, life skill.
Yes.
Hao wengine na akina mama wapate nini? Wapate grants. Grants ziko mingi sana kwa county government.
True.
Ziko mingi. Watapata pesa. In fact mimi nitapump pesa mingi sana kwao. Maisha yao pia badilike.
Very true.
Tuwatrain na waingie kwa biashara. Hata waache pesa mambo ya pikipiki. Unajua pikipiki ni mzuri ndio. Lakini unaona saa hizi watoto wetu wengi, kila mwenye anaacha shule anaingia kwa pikipiki.
Anakimbia kwa pikipiki.
Kila mwenye anaacha shule anakimbia kwa pikipiki. Na unajua watoto wasichana waendi kwa pikipiki, wanasoma.
Anakimbia pikipiki.
Siku hizi serikali inasema ya kwamba girl child first. Girl child first. Unajua itafika mahali kwa sababu vijana wetu wenzetu sisi wavulana, watoto wa kiume, tutakuwa tunaenda kwa pikipiki, tunaenda kwa pikipiki.
Yes. Yeah. Watoto wanaenda kwa madegree.
Unajua in future sisi ndio tutakuwa tunabaki nyumbani tukibeba watoto. Yes. Watoto wasichana watakuwa wamefanya nini? Watakuwa wanaenda kazi kwa sababu watakuwa wamesoma.
True.
So vijana wenzangu wajanjaruke pia mapema.
Mambo ya TVETs, we need to, unajua Kanam iko na vocational training institution yoyote? Kuna moja niliona hapa side ya hii House of Hope or something.
Kisumu Polytechnic.
Oh, Kisumu Polytechnic.
Yeah.
Kisumu Polytechnic, is it government ama ni private?
It's a government, it's a government.
It's a government, eh?
Why don't you insist ama when you become an MCA? Kwa sababu I have seen people changing their lives through these trainings, plumbers, electricals. Ukienda kwa mfano, if I give you an example, if you go to Kisumu, Kisumu mtoto anatoka shule anaingia hizi maTVETs hizi, anafunzwa story na welding, vile ya kutengeneza kitanda ya chuma, gate, nini. Kijana akitoka hapo, mwingine anapelekwa anatrainiwa vile ya kutengeneza plumber, how to mambo na ma plumbing. Others are being taken for electricals, water engineering, mwingine anapelekwa hizi story na mechanical.
Water engineering, electricals, Mechanic, yeah.
Bro, if you look at the rate in Turkana, we don't treasure this, and these are cash cow jobs. Saa hizi ukitaka kutengeneza gate ya plot yako, ama mimi ninunue gate nipeleke kwa plot yangu, I'll have to invest 70,000. True or false?
True.
30,000 inaenda labda kwa material, 40,000 ya ule mtu mwenye ametengeneza hiyo nini. But we don't want to tell our people this kind of jobs. You find most of the leaders na nini are talking, "Oh, tuta create hii, tutafanya hii," but unaona kama hii ni mahali yenye we will get aya. Hata before I go there, we are having the pipeline coming, si ndio?
Yeah.
We need to start telling our people waenda hata wasomee hiyo special welding, ile kuspecialize kwa hiyo design ya kuchoma hizo ma pipeline na nini. I was told kulipwa hiyo kitu bwana, per hour ni pesa mrefu sana. Ni pesa mrefu. But you as a leader who wants to lead us, Kanamkemer is becoming more bigger than even township. Kanamkemer imeenda mpaka Loturere.
Imeenda.
Kanamkemer, as we are talking now, the other time nilikuwa kwa launch ya when they were giving land to the KDFs na nini. I was so happy to hear that Loturere inaenda kuwa another town. So that means utakuwa unatoka Kanam unaenda mpaka bado. Is Loturere a part of us?
Yes.
It's going to be another town.
Yes.
They are going to build a big airport there.
Yes.
They're going to do a lot of things there.
Yes.
And which by I'm told, it is also trying, wameshaanza kuja. What will you do to make sure land yetu, no, we've talked about land. What will you make sure, how are we going to make sure sustainability ya sisi kama indigenous wa Kanam na wale mandugu zetu wenye wamekuja kutua Kanam are going to get these small resources from these people?
Number one, nita encourage a good number of them waende kwa vocational training centers. Baada ya kwenda pale, mimi kama MCA wa Kanamkemer nitakuwa nimecreate mahali, hata kama ni kuongea na county government, nita create mahali, nitaomba mahali penye watafanyia kazi yao. Tutasource pesa, pesa iko kwa county government. Hizo grants kwa wale ambao watakuwa wamefuzu, watakuwa wamemaliza, Waungane.
Wakuje.
Napatia wa grants, napatia wa pesa so long as wameregister. Wameregister group yao. Nitapatia wa pesa. Waende wanunue materials. Na waanze kutufanyia kazi.
True. True.
Yes.
I love that. Now, mimi tunaingia sasa ile segment ya mwisho.
Yes.
We've seen your agenda and I'm happy. Sosten, mimi have known you. I know your family, I know your mom, I know your brothers, I know everybody about you. Kwenu. Before we end independent, what happened? Wacha tuanzie hapo.
Oh, asante, asante, asante.
What happened? Because ulikuwa unatusumbua, unatuambia uko kwa chama fulani.
Yes.
To make sure tumekufanyia kitu fulani.
Yes.
What happened?
Mimi nilikuwa kwa chama ya Jubilee. Mimi nimekuwa mtu wa Jubilee kwa muda mrefu.
Bado uko Jubilee ama ulihama Jubilee?
Nilihama.
Mbona ulihama?
Na wakati nilikuwa Jubilee, tukawa wengi kwa chama. Ikasemekana ya kwamba tutaenda nominations. Kumbe kwa historia ya chama chetu, kumbe nominations haijaifanyika. Kwa historia kumbe haijaifanyika.
Oh my God.
Yes.
Jubilee hajaifanya nomination.
Hivyo ndio nimepata.
Unachukuliwa, unawekwa.
The previous one ilikuwa ni chok chok declaration.
No nomination.
No nomination.
Hii ya juzi yetu ilikuwa ni Kitale Declaration.
Declaration.
Yes. Tulienda Nairobi tukashughulika. Tukaregister.
Yes.
Sababu mimi napenda hiyo chama ilikuwa inaitwa Jubilee.
Sana. Mimi najua hata bado unapenda ama
Nilikuwa najua kwamba ni chama ambaye ndio inaongoza serikali ya Kenya. Yes. Nikasema lazima niende huko, sitaenda kwa hizi chama zingine. Nataka nije nipambane na watu kabisa. So wakati tulienda pale, tukaenda Kitale, tukaenda tukaregister.
Yes.
Na tukaitwa Kitale. Kwa sababu tulikuwa tumerudi Lodwar tukiongoja mambo ya nominations. Wakati wenye walitangaza UDA walitangaza nominations yao, sisi tukaambiwa sasa kujeni Kitale tuko na mkutano.
Yes.
Kufika Kitale tukaambiwa sasa ni kuelewana. Nyinyi watu watano wa Kanamkemer muelewane. Sasa kati ya watu watano mimi nilikuwa nimejua kwamba my track records zitaniweka mbele. Kwa sababu mimi nimefanya kazi mingi sana na bado sijaingia. Nimefanya kazi mingi. Wewe unafikiria kuajiri vijana 900 kwa kazi ni kidogo?
900.
900.
Na hukupatiwa ticket.
Na saizi wako na ujuzi.
Na hukupea ticket.
Na nimebadilisha maisha yao.
Na hukupea ticket.
Na sikupewa.
Nini ili happen? Mkaambiwa mwende watu tano mshikane.
Tukaambia tuelewane, tukakataa kuelewana. Tukaambia muangalie track records.
Who is who?
Ama mwende muinvestigate kwa ground. Who is who? Mimi kitu ya kwanza mimi nimeongoza vijana hiyo miaka zote. Kitu ya pili nimesaidia community. Kitu ya tatu ni kuna vitu ambayo nimefanya kwa community ambayo imetouch community. Zinaonekana. Hao wenzangu wamefanya nini? Wenzangu hawa. Unajua kabla hujasimama lazima uwe umefanya kitu fulani.
True.
Hata ukija mbele ya community watakueleza ya kwamba huyu ametufanyia hii, ametufanyia hii. Wenzangu. So nikawauliza pale, kati ya nyinyi wale watu wanne, mmetufanyia sisi nini? Sieleza. Hakuna mtu hata mmoja alieleza.
Kila mtu alinyamaza.
Kila mtu alinyamaza. So tukaenda tukaambiwa tunaenda kufanya interview. Sisi watu watano. Mara ya mwisho tukaambiwa tupige kura. Sisi watu tano. Sasa mmoja wetu akadrop. Akasema ya kwamba yeye aende mpaka mwisho, yeye anataka anominatiwe.
Yes.
So tukabaki wanne. So akaeleza huyu mmoja wetu, akaelezwa kwamba sasa wewe ndio utatueleza nani hako strong kwa ground bila kuwa biased. Bila kuwa biased. Wewe unaona nani kati ya watu wanne nani ako strong? Mwenye ataleta victory katika Jubilee, Kanamkemer Ward. Huyo mwenzangu alisema ya kwamba bila kudanganya, sijaiongea naye. Bila kudanganya pale akasema yeye hawezi kuwa biased kwa sababu yeye pia ana feel mambo ya Kanamkemer vile inauma watu. Lakini yule mtu ambaye amefanya kazi mingi sana kwa community, amebadilisha maisha ya watu, amefanya nini kwa community, kazi mingi, ni huyu Sosten Asilun Dida.
Dida.
Huyu ndio nitampigia kura. So kura yangu ikawa mbili, yangu na yake. Wenzangu wale watatu kila mtu akabaki na kura yake moja moja.
So wewe ndio unafaa upewe.
Si mimi nikafaulu. So jina ikachukuliwa. Nikaambiwa sasa kesho asubuhi panda gari rudi Lodwar, enda anza campaign.
Mambo yako yamemalizika.
Wewe enda ongoje certificate, enda ongoje certificate umemaliza. So mimi nimekuja kuongoja certificate.
Ukawacha hao watatu huko.
Tukakuja na wao. Sasa walikuwa sasa wamekasirika tayari. Sasa mimi nikatoka kwa sababu tayari nilikuwa na ushindi.
Yes.
Kwa sababu ya records, manifest, everything yangu ambayo nilikuwa nimeeleza pale. Kujitetea kwa sababu pale ilikuwa ni kujitetea. Na ukweli with facts. So mimi nilikuwa nimewabeat all of them. Yeah. So mimi kuja Lodwar nikaongoja nikaambiwa nitaletewa certificate. Mimi nimekuja nimepambana na kampeni yangu. Kufika ile siku ya mwisho wakati ya certificate zinaletwa, mimi nimemobilize watu wangu.
Tunaenda kuchukua certificate.
Tunaenda kuchukua certificate. Twendeni, tumevaa, watu wangu wamerembeka, wamevaa maleso, wamevaa kila kitu. Only to realize certificate ina read jina ya mtu mwingine. Jameni, haki iko wapi?
Hukuuliza your party people?
Walisema, wali dictate. Walisema ya kwamba tuliamua kupeana kwa huyu kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao walipeana conditions kwamba usipopeana Kanamkemer siwezi leta support yangu kwako. Yes. Usiponipatia area fulani siwezi kukuback wewe kama governor. Kwa hivyo lazima, so mimi wakani sacrifice. So mimi nikasema ya kwamba hii riziki Mungu ndiye anapeana.
Wow. Kweli.
Mimi sikugombana. Nikasema imeshafanyika na yule mwenye alinifanyia hivyo mimi hata sifuati.
Hii riziki Mungu ndiye atajua mbele. Kama ilikuwa ni yangu, bado nitapata.
True.
So ilibidi mimi nikaenda kuregister kama independent candidate. Na symbol yangu ambayo nilipewa ni hii.
Yes.
Symbol of hope and restoration.
I love that.
Akurum kwa Kiturkana. Akurum na ibole. Ibole ni hii.
Yeah, juu. Ainia.
Hii wanaweka maziwa ndani, unakunywa maziwa unashiba. Kwa sababu mimi ni pastoralist. Nimesimama kwa sababu ya hii. So mimi ndio nimekuja nimesimama kama independent candidate.
Na sasa venye wewe ni independent,
Yes.
are you still align yourself to the same person mwenye alikuwa party wa Jubilee mwenye ana go for gubernatorial?
Mimi napambana kama mwenyewe.
Umeamua kufa na shida yako?
Niliamua, nilishaamua kwa sababu niliamua kuenda independent. Ukiamua kama independent, ni independent wewe na Mungu yako na watu.
Wow.
Yes.
Wow.
Na nitawashinda kwa imani ya Yesu.
Hapo iko sawa. Now, ni sawa.
Niko na imani.
Now, nikuulize.
Yes. Yes.
There is a time I saw something.
Yes.
Nimenyamazianga hii story.
Yes.
I saw something mlikuja na following yenu fulani inaitwa Movement of Independent.
Yes.
Something Moi or something like that.
Yes.
Wale ma independent candidates wote.
Wote, we are 38 in number. MCAs 38 independent candidates.
Women rep, MPs.
Women rep tuko na moja, tuko na 38 MCAs independent candidates, tuko na 4 MPs na tuko na women rep moja na senator moja.
Hamna governor.
Na hii timu yote wengi wao walitoka Jubilee. Wote tumetoka Jubilee.
What happened?
Si ni hiyo mambo nimekueleza. But unajua ticket huwa inakuja ikiwa moja.
True.
Ticket haiwezi kuja kwa watu wote, itakuja tu ikiwa moja, na kwa yule, kwa sababu hakuna nominations zilifanyika, tunakubali tu.
Na sasa kama na wewe na kama sasa, if it was another way, why wouldn't you, if you were so much in love with the party, why wouldn't you have stayed and said, "Okay, now let me support the party and the person in the party umempea"?
Yes. Sheria za independent, policies za independent haikubali.
Ah, mi sisemi saizi now becoming, now that you are an independent, wakati mulichezwa, 'cause condition ilikam.
Yes. Yes.
If that condition ulikuwa unaangalia itasaidia chama yenu ilete kura mingi na iwapatie sura mzuri kwa hii county, wouldn't you have said, ungebaki ile design, "Ah, wacha nisaidie huyu, let me back kwa sababu ya chama, wacha nisisimame, wacha huyu mtu mwenye ameenda ni msupport"?
Yes. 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 Asante. Kama wangefanya kwa ile njia ya uwazi, hata mimi niridhike, definitely ningebaki yule mtu ambaye amepewa ticket.
Okay.
Kama tu ingekuwa kwa uwazi, mimi singeenda independent. Lakini kwa sababu wali handpick mtu
Hivi.
na kupewa, mimi si afadhali mimi niko na followers pia. Hawakuridhika pia kwa sababu aliniuliza pia, mimi nikasema sikuridhika. Kama tulienda pale tukakosa ticket.
Yes.
In fact hao ndio walini advise kwa sababu hakuna justice hapa, twende independent.
Kweli. Tuende tutafute.
Na ile serikali ambayo itachukua, hawa ndio tutaendelea nao kwa sababu ndio watu wetu wanufaike. But mimi sina ubaya na chama yote, mimi sina ubaya na mtu yote, sichukii mtu yoyote, silaumu mtu yoyote. Kwa sababu hao pia wanajaribu, hao pia saizi wanahangaika penye wako, kwa sababu hao pia wanaenda kupambana kivyao, kujitafutia kura.
True.
Mimi pia na independent yangu pia nimeenda pia kung'ang'ana. Angalau mimi sina backup ya chama yote, mimi na Mungu yangu na watu. Saizi sina kazi. Niliamua kuingia kwa race.
Kwa race. Sasa
Yes.
as we winding up, eh?
Yes.
'Cause mi naona tumeguza kila kitu.
Yes.
Let me see wase, naona wase wako online wanauliza uliza some things, eh? Then we come one more question and then we wrap up. Because mimi naona we've tackled everything.
Yes.
Na we are being watched, eh?
Yes.
So somebody is saying the hope of Kanamkemer ward is SD.
Thank you. SD.
Yeah, that is Sosten Dida.
Yeah. Sosten, it's here. You can see Sosten Dida.
I trust and believe that you will make it.
Yes.
Reclaim the glory of Kanam, expose them very properly. Kanam deserves a leader like you.
We have people like Emmanuel Obwin. They saying they're watching live from Itot. Asante sana. Anasema SD tuko ndani kabisa.
Asante.
Jamaa yangu anasema, I wish to congratulate Honorable Dida. That is one person mwenye is also part and parcel of Kanam.
Thank you.
Enyaritai Ekidor Loana Moe in Facebook, but it's family to, what do you call this, Fenamo, that side of Fenamo.
Thank you. Okay.
Anasema, I wish to congratulate Honorable Dida for the good job he has spearheaded in Kanamkemer Ward.
Thank you. Thank you.
And also accepting to attend this lovely and quite informing show. Kudos.
Thank you.
We all know that he managed to protect public land that some known politician wanted to grab. Now that plans do you have in managing street children menace? Which that was my thing that I wanted to ask you. Naona ameshauliza.
Yes.
Street children, drug abuse. We've talked about water scarcity. You've talked about ward bursary and community land. We've already talked about that. So these four things tumeongelea. Drug abuse, tumeongelea. The only thing remained was the street children menace. That is from Ekidor. As we are winding up.
Yes.
How are you going to handle that? Kwa sababu people know you.
Yes.
Watu wameona leadership yako.
Yes.
We've seen, you've told us why you left Jubilee to go for independent.
Yes.
And the person mwenye ako huko, any other person who wants to do or akuje a rectify whatever you said, atakam, tutamhoji, tutamuuliza pia.
Yes.
Story ya street children, both township and Kanam, is becoming a menace. Unapata mtoto ni mdogo, unafika tu hivi, mtoi amekushikia mkono, ako kwa glue, anakuambia umpatie 10 bob, 5 bob. As a leader, as a person who wants to become an MCA, what will you do for those kids?
First of all, nitaform committee. Nikiingia tu hivi kwa leadership, kitu ya kwanza nitaform committee ambayo itakuwa inashughulikia watoto. Na hiyo committee itaenda kuita wazazi.
Itaita wazazi.
Itaenda Tutapata.
Na wakikosa wazazi?
Kama hao watoto tutajua kama watoto ni wa Kanamkemer ama wanatoka kwingine. Na tutapartner pia na NGOs ambayo ziko hapa. Kwa sababu kazi yao ni gani? Kazi yao ni kukuja tu hapa na kuenda, hata waajiri watu wetu kazi.
Yes.
Tutapartner na wao. Na tutapartner pia na county government.
Yes.
Tutahakikisha ya kwamba tumepartner pia na some schools. Whereby, na even business community, tutapartner na wao. Tukae pamoja tuangalie tutasaidiaje hawa watoto warudi shule. Hawa watoto ni wadogo.
True.
Ni viongozi wa kesho. Mara mingi watu wametupatia historia yao kwamba nilikuwa street. Hata Wajackoyah juzi alituambia alikuwa street, alikuwa wapi. So hao ni Wajackoyahs wa kesho.
True.
So lazima tuweke, tuform committee ambayo itashughulikia mambo yao. Baada ya hapo, kama hata ni kuchangisha pesa, tutachangisha pesa kuwasaidia watoto na kuhakikisha kwamba watoto wameenda shule, wameenda boarding school. Na tutawafuatilia kwa karibu tuhakikishe ya kwamba each and every time tuko kwa hiyo shule.
I love that.
Yes. Na itafanyika.
Now, unajua, I'm trying to reason with you. You have all these agendas in a span of 5 years.
Yes.
The next election, for instance, ukichukua this election, the next election will happen in 2027.
Yes.
How are you going to articulate all these issues in this span of 4 to 5 years? Because ukiangalia story ya land iko, story ya water iko, story ya education iko, story ya street children ndio iko, story na security iko, town inapanuka in 4 years. Sababu you need to have a work plan.
Yes.
Tujue how are you going to handle this after how long, this after how long, this after how long. In 1 minute or 2 minutes, if you can elaborate to us on that. And then baada ya hiyo, unapeleka wasanii wapi? In Turkana, there are only two towns that has too many artists. One is Turkana Central, which is Lodwar. Lodwar, that is Kanam, ka township, and Kakuma. Kakuma wamejipanga pande ya wasanii. There is this creative economy, this what we are doing, wasanii wenye wanaimba. Nimeongoja sana kusikia kwako. How are you going To make sure this minority of people who are trying to earn a living utawasaidia aje? Sababu mziki inalipa.
Nalipa.
Mziki inalipa. It is only in Turkana that we see mziki ni kitu moja chafu sana. Huyu mtu ameharibika, huyu mtu hatoshi. Yet I personally bring people from outside Kenya to come and perform here, na hiyo ni mziki. So na ukiangalia mpaka kuna wasanii wenye wametoka other sub counties, they live in Kanamkemer, other sub counties. And mark you, these artists saizi wamekata kura na wamekata kura ya Kanam. They are not going back there kwa sababu nyumbani ni mbali and they cannot manage to go home and come back. Hawa wasanii na you with your work plan in 4 years, nikupatie kama dakika 3, 5, dakika 3, 4 hivi uexplain na uangalie kamera.
Ya kwanza, kwa hiyo mambo ya work plan yangu, nitaziarrange kwamba mwaka huu nimefanya hii, mwaka kesho nitakuwa nimefanya hii. Manifesto yangu itakuwa hivyo. Na nitahakikisha kwamba kwa ile ambaye nitakuwa nimefanya ninasaisha. Ile ingine nasaisha mpaka mwisho, mpaka miaka 5 ishe. Na nitakuja kwa uwazi mbele ya watu kwamba hapa ndio nimefikia. Mkiniongezea miaka zingine, kwa sababu tayari nimetekeleza hii, nitamalizia hiyo kazi nyingine ambayo ilibaki. Hivyo ndio nitafanya. Kwa kila mwaka, kwa kila mwaka nita make sure kwamba kuna yale mambo ambayo nimetekeleza, yale ambayo nilipromise kwamba nitatekeleza Kanamkemer. Hiyo nitafanya. Na kama sitafanya, haja gani mimi nikuwe pale kwa ile miaka ingine 5? Namba 2, mambo ya wasanii. Tutafanya kazi na nyinyi pamoja. In fact, mimi naomba sana kura ya wasanii.
Asante.
Nitafanya kazi na nyinyi. Kitu ya kwanza nitaweka kwa mkono, nitahakikisha ya kwamba nyinyi mko kwa kamiti.
Asante.
Mmeingia kwa kamiti yangu. Kwa sababu huyo ndiye ataenda kuspearhead mambo ya wale wasanii wengine.
Tayari. Kabisa.
Yes, tufanye kazi pamoja.
I love that.
Yes.
So, nataka ukaangalia hiyo kamera bado.
Okay, yes.
To those people who are watching, the undecided, wale watu wenye bado hawaja decide kupatia wewe kura, waombe kura.
Watu wa Kanamkemer, mimi nilisema naitwa Honorable Sosten Asilun Dida, nawania kiti cha MCA Kanamkemer Ward kwa tikiti ya Independent Candidate. My symbol is this one, Akurum, symbol of hope and restoration. Ninaomba kura zenu. Mnijaribu pia wakati huu. Mmeniangalia kwa wakati ambaye nimekuwa kiongozi wa vijana. Nimefanya kazi, nimesaidia vijana kupata mahali pa kwenda kuishi. Hekari 50. Wote wanaishi saizi pale na 600 youth wali benefit. Nilisaidia youth ku reclaim back their piece of land, 3 acres, ambaye nimejenga social hall pale na nimeweka mahali pao pa kuchezea mipira. Wakati nimeajiriwa Chinese, niliweza kubadilisha maisha ya vijana wale ambaye pombe ilikuwa imewaharibu, walikuwa wameharibika, kimaisha ilikuwa imewalemea. Nilibadilisha maisha yao kwa kuajiri vijana 900. Maisha yao ilibadilika, na wakati ambaye maisha ya boma moja imebadilika, ujue kwamba yule mtoto ataenda shule, yule mtoto ataenda hospitali, na kila kitu itakuwa imesaidika kwa hiyo boma moja, kwa yule mtu mmoja ambaye ulisaidia. Nimebadilisha pia community yetu, nimebadilisha mambo mengi sana. Mengi sana. So naomba kura zenu, mnipigie kura tafadhali mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 2022. Mnijaribu pia mimi kama kijana chachari wakati huu. Kwa sababu mbona waseme sisi kila mara ni viongozi wa kesho? Naomba uongozi ya kesho iwe ni leo. Kwa sisi vijana pia tujaribiwe wakati wa leo. Na naomba pia nyinyi mtupigie sisi kura, piga kura kwa mtu, kwa sababu Sana sana kwa upande ya MCA, kwa sababu huyo mtu ndiye ako karibu na wewe. MCA na governor, huyo ndio mtu ako karibu na wewe, na huyo mtu ndiye atajua shida ya watoto yako. Na pia pigia kura yule mtu ambaye unajua kwamba ana historia mbaya katika community yetu, ana historia ya uchochezi, ana historia ya mambo mingi sana ambayo tunaelewa. So naomba kura zenu kama Sosten, tafadhali. Ninaomba kwa unyenyekevu, kwa heshima, ndugu yenu Sosten ambaye ni mzaliwa Kanamkemer ata protect interest yenu wote. Mimi sina ubaya na mtu, mimi napenda Kanamkemer na napenda Kanamkemer zaidi, na ninaomba nikipata hiyo opportunity, maisha ya Kanamkemer itabadilika, kwa sababu ndio town kubwa inategemewa kaunti hii, na nitahakikisha pia kwamba nimeleta bank. Bank hakuna Kanamkemer, bank iko township. So tukipata pia bank upande huu, jua kwamba tauni yetu itakuwa ina grow. Hizi NGOs ambayo ziko hapa nitapatana na wao tuhakikisha kwamba watu wetu pia wanapata ajira. Kwa hayo machache, ninaomba kura zenu kama Sosten, na ninawaheshimu sana watu wa Kanamkemer. Coming 9th August 2022, vote for Sosten Asilun Dida. Symbol is Akurum. Thank you.
Asante sana. Thank you so much, Honorable. Alakara noe.
Asante.
Na asanteni sana to those who have tuned in. Wenye wamekaa, wame waste bundles zao, wamekaa the whole day wakiongoja hii show, na naona bado kuna watu wako on, watu wako on mpaka saa hii. Others are asking if they can come. We tell them for now we are sorry, time imeisha. Until next Sunday. This Sunday, I hope Honorable Dida you'll be here.
Yes.
Wewe unajua tuko kwa constituency yako.
Yes.
Na we are hosting the debate ya Turkana Central MPs.
I'll be here.
Tunataka hao ma MP watano. Sasa ni watano. Honorable Erus, Honorable Namwar, Honorable Robert Eloto Abok, Honorable Peter Lokoel na Honorable Mama Joyce watakuwa hapa hii Sunday. Kila mmoja is going to tell us their agenda venye Honorable Dida ametuambia. Saa hii we are in record. Next wakati huyu atachukuliwa aende kwa MP, MCA, tutaambia iko siku fulani ulituambia hii.
Yes.
So we know agenda ya huyu. Wale wenye waliogopa kukuja ama wenye walisema watakuja, kuna msichana anaitwa ni independent, ni ako kwa chama, I think Safina or something. Ni msanii anakusalimia, Selina.
Asante.
Selina was to come, but Selina had an emergency.
Yes. Yes.
So for Selina mimi na excuse. Selina mimi na excuse. Angekuja na hata alikuwa ananiambia nakuja saa hii saa hii kidogo emergency. Nimeona ametuma salamu yake, anasema salamia Honorable Sosten.
Asante.
Ati Sosten pia mpe kura. Which is good. But anyway, mine is to let you know on Sunday we are having a good debate. After tukimaliza ya ma MP, tunaleta women rep. Women rep yetu wanne. Tunataka wakuja hapa pia watupatie agendas yao. Tukimaliza women rep tulete maseneta. Tukimaliza senator tulete governor. Na hiyo tunaomba watu watakuwa wanakuja hapa wanatulia wakiwatch. Na hii show nyinyi wenye mko hapa na watu wenye wanatuwatch. Mnaona hii Sunbrim? Mnaona hii maziwa? Kuna maziwa imeletwa, hii ni ya Turkana. Merela Moyo. Hii ni Sunbrim is product of Turkana, made by a Turkana in Turkana.
Our boy called Alan.
Ni ya kijana yetu mmoja anaitwa Alan Nathan.
Alan, yeah.
Na yeye ndiye anatuchunga. So nyinyi mkiona mkate ya Sunbrim nunua. At least inatupatia kitu ya kufanya hii show happen. Ukiona Sunbrim maziwa na ukiona Sunbrim mkate. Alafu pia kama wewe ni mtu ya kupiga sherehe, tupataneni Marble. Huyo boss wa Marble ndo mwenye anatusaidia pia. Ana make sure sisi hii show inafika. Kama wewe ni mtu ya kuogelea, enda Chambers. Hawa pia wanatusaidia. Hii makapeti mnaona hapa, hawa ndo wanatupea. Kama uko na rafiki yako ama Sosten, if you have a friend who is coming to Lodwar na anatafuta mahali mzuri, there is Opal Apartments. Na Opal Apartments iko kwa ward yako. It is in Nawoitorong.
Opposite Mission of Hope Academy. Merei anarewa Mission of Hope ile ya Nawoitorong.
Nawoitorong.
Hawa ndio watu wenye wametushika. Na kama kuna mtu wako huko nje anataka kutushika pia, come. Come. We are happy. Nashukuru my director called Josephat Ekiru. Ako na YouTube channel inaitwa Kornan. Kornan. Hii video utaenda kwa YouTube utatafuta hapo. Wenye wako Facebook tuko kwa Chocha TV. Friday, I mean Sunday tutakuwa na Ateker TV. Hiyo pia ni yetu. Ni ya kijana mwenzetu anatoka Nawoitorong. Unaangalia? Yaani watu ya Kanam, we are very much visionary.
Yes.
We are making strides for you people, man.
Yes, thank you.
Mnafuata mtu award bwana honorable.
Thank you, thank you, thank you.
So for those who are still online, asanteni sana. Stay tuned, like our page and share our content. We've been here hosting one and only Honorable Sosten, ule mwenye alikubali kuja debate, wale wengine walikataa. And I told you earlier I am biased. Wale wengine wanaona kuja kuuza agenda yao hapa ama kwa nyinyi kuwaona na kudiscuss na sisi story yao, wanaona ni shida. Patia mtu mwenye anakujali. Honorable Sosten, we wish you all the best. Mungu akujalie upate hii kitu. Hata mimi naomba sana upate. Naomba sana.
Na nitapata kwa imani.
Naomba sana. Asante.
Nitapata.
Asante.
Thank you.
Alagara. Good night.
Thank you.
See you on Sunday.
Thank you. Thank you. Naomba kura zenu pia.
Karibuni Turkana. For those who have never been to Turkana, welcome to Lodwar. For those who have never been to Lodwar and you're looking for a place exquisite, mahali safi, inakaa yuko home, welcome to Open Apartments. It's an Airbnb located in Nawoitorong. Man, I'm telling you the ambience, legit. Everything legit. If you're a fan of Netflix, for instance, you have a person and you don't want to get bored, there's Netflix, there's YouTube, free Wi-Fi, ample parking.